Yes, kila kitu kinaendelea kuishi vizuri sana. Niko na brother Donat, niko na mheshimiwa bwana, niko na legend. Ni moja kati ya watu ambao wameanzisha mambo ya kushuti kwa hapa kwetu. Nikisema kama wameanzisha ni namna fulani wale watu ambao walianza kufanya kazi nzuri, kazi nzuri za movie, kama ni nyimbo, kama ni mziki, na amefanya nyimbo nyingi sana. Sasa leo tunakwenda kupiga naye mastori. Tuko ndani ya Byams Media, naitwa Fadhili Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Nachokuomba tu na subscribe na like una share, alafu tunaendelea kuwa fresh sana kama kawa boss.
Kama kawa ndugu yangu.
Heshima yako legend.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa mtu ambaye umefanya kazi nyingi sana za wasanii kwa ubora zaidi siku ambazo ulianza kufanya kazi?
Aise, nasikia furaha sana na huwa najiproud sana nikijua kuwa mimi ni nani kwenye hii game.
Ndio. Na kuna namna fulani kama sijakosea, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kupata ile kamera nzuri ambayo ilikuwa inachukua picha alafu tunaona picha inakuwa kali, nyuma tunapata blur, tunapata vitu yani vile vizuri vizuri vile. Hivi ile kamera uliipata katika njia gani?
Kamera niliipata, alikuwa anaitumia kaka fulani anaitwa Salumu Ekiomboleshe.
Ndo alikuachia ile?
Akuniachia kama kuniachia kwa sababu yule blaza ni kati ya watu ambao walinifungua pia akili katika hizi kazi, ila yeye alikuwa hataki sana kufanyia kazi huku kwetu, alikuwa Dar es Salaam.
Ndio. Alikuwa da.
Sasa nilivyotoka na shughuli zangu huko Mwanza Mwanza, yeye alitoka nazo DRC akaenda Dar, akaja akataka kuzipiga hapa akaacha, ila na mimi nilipotoka kula akaniona, ah, dogo, mbona wewe unayapenda haya mambo, basi chukua we natumia tumia hivi yeah.
Unatumia. Ndo ilikuwa hivyo. Tukirudi nyuma kidogo kwenye swala la history, Donat Kiambala ndo jina lako, lakini watu wangetaka kujua sasa Donat alizaliwa wapi, ana watoto wangapi, ana wake wangapi, vitu kama hivyo.
Ya sawa, mimi naitwa Donat Kiambala, nilizaliwa DRC Kalemi.
Ndio. Kalemi.
Sawa, ila DRC naweza kusema sijui maisha ya kule kwa sababu wazazi wameishi sana huku, hususan mkoa wa Kigoma.
Uyajui yani.
Kwa hiyo nilizaliwa katika ziara zile za wazazi kufika kule ni nyumbani kwetu, wanarudi, nikazaliwa. Baada ya hapo, baada ya miaka miwili tena wakawa wamerudi huku Kigoma.
Kama amerudi.
Baada ya kurudi Kigoma nilikaa jumla. Kwa hiyo Kalemi niliwahi kwenda mwaka 2012 nikafanya wiki mbili tu.
Ndio. Ndio.
Yaani niseme kuwa Kongo naijua kwa hizo wiki mbili tu.
Kwa wiki mbili tu peke yake.
Na nilienda kama kutalii nione Kongo ikoje.
Na ukajue pako vipi yani.
Ndio.
Si wamoja tuje kufika huko. Sasa wangetaka kujua una wake wangapi na una watoto wangapi?
Mimi nina mke mmoja, nina watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Da, watoto watatu.
Tunazaa kwa mpango mzee.
Kwa mpango naona kuna vijana wengine wanakimbiza balaa, lakini wewe una watoto watatu.
Hizi ni kazi. Watatu.
Ya, tuanzie sasa kwenye swala la changamoto. Yaani changamoto gani ambazo ulikumbana nazo wakati unaanza anza kufanya hizi kazi?
Mwanzoni, nianzie hapo mwanzoni.
Mwanzoni.
Mwanzoni changamoto ni nyingi, ngoja nitaje moja. Niliwahi kwenda na Diki kufanya kazi mjini, na unajua enzi zile tunaanza, ukiwa tu na audio we ni mfano. Sasa imagine upate video, video iwe ya mjini, sawa. Afu nikaenda kufanya naye zikawa ngoma tatu.
Ngoma tatu.
Kufika huku katika bahati mbaya nikadelete folder yote. Folder yote iliyokuwa content na vile vitu nikaidelete.
Kafuta.
Nilipoidelete sikujua, nikataka kwenda kupunguza vitu ambavyo vipo kwenye recycle bin, nikavifuta, kumbe na yenyewe imeenda kabisa jumla.
Kwa imeenda jumla.
Nililazimika kulipa gharama zote, kuwachukua wasanii wote waliokuwa wameshiriki, ma video queen kwa gharama zangu, tukarudi mjini. Baada ya hapo wasanii wale, chakula vyote, tukodi hoteli, magari yalihusika, nikalazimika kufanya yote. Kwa mwanzoni hizo ndo changamoto, katika changamoto nilizozipata.
Na mpaka sasa kuna changamoto gani unazipata sasa?
Changamoto ni nyingi, ila kuna kibaya ambacho kilinikuta sitakuja kusahau. Niliibiwa nyumbani, wezi walikuja wakatoboa ukuta usiku, nimelala zangu, wakachukua vitu karibu ofisi nzima walichukua.
Du. Wakakomba.
Nikarudi sifuri.
Du. Pole sana, pole sana.
Yeah. Asante bwana.
Tukirudi sasa kwenye mazingira yetu haya, of course kuna makameramani kibao na wanafanya poa sana.
Ndio.
We ni nini ambacho unaona labda kwako ni kizuizi ambacho maybe wewe unaona ni nani ambaye labda we ukiacha kufanya hizi kazi yeye anaweza kuendelea kufanya kazi fresh na mambo yakaendelea kukaa vizuri upande wa movie ya movie.
Kwa music movie ya kwenye movie wapo madirekta wanaokuja vizuri, kwa sababu kwanza niseme ya Eli anafanya vizuri, we mwenyewe Fadhili ushafanya vizuri.
Jamani, na mimi nimetajwa. Na mimi nimetajwa.
Ya mtu mwingine ambaye bado namuona anaweza akafanya kidogo, yupo Imani.
Imani.
Wapo baadhi wanataka kujitahidi, lakini ngoja kwanza wafanye afu ndo tuwasifie, kama vile Hashim na nani J Modo, wafanye kwanza afu tutawasifia, lakini
Hashim Roikan. Baadaye baadaye huko.
mpaka pale walipo washapiga hatua.
Ya labda tungetaka tupate changamoto kidogo na kurudisha kwenye family huko kwa mke wako.
Ndio yeah.
Tutaka tujue yani wewe na mke wako yani mlikutana kutana vipi yani ile mitikasi kasi ya kutongozana na nini na nini mpaka ukachukua mzigo ukaweka ndani. Hapo sasa.
Aise mambo mengi.
Ya.
Mke wangu nilimpata, lakini ilikuwa mishe kabambe niseme hivyo.
Mishe kabambe.
Ya, mke wangu alianza kumfahamu ni Faza ambaye ni babangu mzazi. Alimfahamu kwa kuwa jina lake ni Eliza, hivyo mama yake ya baba anaitwa Eliza.
Liza.
Kwa hiyo akawa anamsaidia kama mtoto fulani hivi. Isitoshe pia kiufupi, upande wa familia mke wangu kwa hapa, yeye ana wazazi, ana baba ana mama, analelewa kwa ndugu. Kwa hiyo mtu anavyolelewa hivyo lazima asaidiwe sieti.
Ndio.
Kwa hiyo alipokuwa anamsaidia akawa anamfikisha nyumbani pale. Enzi hizo ndugu zangu kama familia walikuwa wametoka, baadhi walikuwa chuo, baadhi walikuwa wameshaolewa. Kijana aliyekuwepo mkubwa ni mimi. Sasa ndugu yangu mfunge mbuzi kwenye kisamvu hapo.
Ndo utaona.
Alivyokuwa anamleta pale, basi nikamchukua huyo huyo, nikamwambia
Ukachukua. Ukaona kama mbuzi umeletewa kisamvu.
Faza akaniambia mbona na unaona hivi? Ikabidi nimwambie ukweli Faza, huyu mtoto mimi na yeye tushakuwa marafiki sana na ni ngumu tena sisi kuachana kwa sababu tushaongea mengi. Sasa nikija kumwacha ataniona mimi ni mwongo.
Ona wahovyo.
Isitoshe na kuheshimu sana, ataanza kuchukulia uongo umeanza kwako mpaka kwako.
Ndio.
Faza akasapoti, basi fanya mpango mchukue. Basi ikawa hivyo, tukaenda kwenye familia ya mtoto wetu amempenda mtoto wenu, basi kiufupi nikawa nimeoa. Ndio.
Ukawa umechukua mzigo. Nini changamoto ambayo wewe unaiona kwa upande wa watu wanaotusupport, mabosi?
Mabosi wanafikiria sana kutoa hela kwa watu wanaowafahamu, cha kwanza. Cha pili, wanafikiria sana kwamba watoe sasa hivi na waweze kupata hela sasa hivi. Ya, hicho pia ni changamoto. Kwa hiyo wanakosa kufikiria kwanza hii hela ili izae hela inatakiwa ianze wapi, ipitie wapi na ifikie wapi.
Ndio.
Alafu pia ukimpa budget anakuambia hiyo budget ni kubwa sana, wakati lazima kazi kubwa iwe na bajeti kubwa. Anataka kutoa bajeti ndogo lakini apate kazi kubwa. Hapo ndo wanachokosea zaidi. Kwa hiyo mimi niwaombe mabosi wetu kama wanatusikia hapa sasa, eti
Waambie.
toeni bajeti kutokana na kazi unayoitaka. Ukitoa 500,000 tegemea kakazi ka 500,000
Kazi kala 500 fulani hivi.
5. Ukitoa milioni utategemea kakazi ka milioni kakubwa, kikazi cha milioni.
Kikazi cha milioni. Kikazi, yani kikazi cha milioni 1 unakipewa.
Sawa sawa.
Imagine kikazi cha milioni, unatoa milioni 1 alafu unadondoshiwa milioni 1 lingine la kazi yako. Umeona mambo yanaendelea kuishi vizuri sana.
Utatembea nalo. Yeah.
Nikirudi, location gani ambayo wewe uliona ni changamoto kubwa, ulipata changamoto kubwa mpaka ukasema mbona kama hii yani inataka kunishinda fulani hivi?
Urithi wa mama ilikuwa na changamoto sana, ndio.
Urithi wa mama ya Stafa hiyo.
Ya Stafa. Ya Stafa ilikuwa na changamoto nikizitaja kubwa zaidi, vifaa kwanza tulishuti jioni, nilivyoenda kukopi baadhi ya sini zikakataa na kadi ikakataa kabisa kusoma.
Ndio.
Nikaacha hapo, nikaja kumwambia jamaa, bana kuna vitu havisomi nini, hizo sini turudie. Tukarudi tukafanya sini kama 6 hivi, kamera zikaanza kugoma kusevu sauti.
Ndio.
Ukibadili maiki ununue nyingine, uchukue betri nini, tuchukua maiki kadha wa kadha, zinakataa kuchukua sauti.
Du. Hatari sana.
Yeah.
Kwa ilikuwa inazingua kama hivyo.
Ilizingua sana.
Na bila shaka nyie mmekuwa wasanii ambao bila shaka unaigiza, si ndio?
Niliwahi kuigiza.
Uliwahi kuigiza na wasanii ambao mlikuwa mnaigiza zama hizo, wengi wenu ni kama mmepotea fulani hivyo, wamebaki hawa underground.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unadhani shida ni nini hasa?
Shida zinaweza kuwa zipo mbili.
Mm.
Shida ya kwanza, wale wasanii wa zamani wanajikuta wanaweza sana, na ni kweli wanaweza, lakini usijikute sana hivi kwamba unachukulia wale ili wafanye kwa idea zangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiitwa brother tushirikiane hapa, fanyeni dogo, nyie hamjui kazi, fanyeni tu hivyo na manager wenu wanavyowasupport.
Mm.
Kwa hiyo tuache kwanza hivyo sisi wasanii wa zamani.
Ndio.
Ya, wapo wasanii Dar es Salaam kina Kiuchila wanawasupport hawa wakina Harmonize, kwa sababu mziki wa zamani haukuwa wa pesa, wa sasa ndo wa pesa.
Ndio.
Wao walipalilia, hawa wanakula matunda.
Hao wanakula matunda.
Yeah.
Kitu kama hicho. Tangu umeanza kufanya kazi za kushuti, umeshawahi kupewa maybe zawadi au aidha kamera, mic, PC computer na vitu vingine, kwamba zawadi hapa kwa kazi nzuri ambayo umefanya?
Hapana.
Hujawahi kupewa? Na unadhani kwa nini?
Hapana. Sana sana mimi huwa sipo kwenye mitandao sana, cha kwanza, na watu wanaweza kusikia Donat lakini wengi hawajamuona.
Mm. Ndio.
Cha pili, mimi tangu nianze kazi nilikataa management.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu mimi manager fulani aseme kwa hiyo kazi ngoja sasa nikusupport kitu fulani.
Ndio.
Yeah. Nafanya tu mimi, nikipata hela nanunua vyombo.
Mbona kazi zako zinaenda sana mzee? Kazi zako zinakuwa nyingi sana. Of course wasanii wengi wanaofanya poa, kuna Stafa, kuna Elocho, kuna makundi kibao yanayofanya vizuri. Wewe kama hautohusika kwenye kushuti, basi utahusika kwenye kuandika story. Lakini tukiangalia swala la ugawaji tuzo lile, lile limekaaje lile mpaka yani umefikia hatua ukakosa tuzo na nini na nini.
Ndio.
Tukiangalia kazi unafanya kazi nzito, lakini mbona tunzo haziji?
Yeah, mimi nilikataa kushiriki.
Mm.
Yeah, nilikataa na nadhani niseme kuwa hata waandaaji wengine watakaokuja wasinihusishe, labda niweko kwenye kipengele cha waamuzi wale majaji ya.
Mm. Judge. Mm.
Kwa sababu gani mimi nilikataa kabisa kufanya mashindano na madirekta? Kwa sababu 90% ni madirekta ambao walitoka kwangu, aidha waliwakopi wale ambao mimi niliwafundisha.
Mm. Ndio.
Hivyo basi gemu halina mshindi ambaye tunaweza kusema huwa ni wa siku moja, sawa.
Ndio.
Naweza nikakaa siku hiyo akanipiga goli mtu fulani na ni mwanafunzi wangu, nikaaibika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliwahi kuiona hiyo.
Na bila shaka wewe umeshuti Urisi wa Mama ya Kestafa, umeshuti ya Pito ya Elocho, na hizo movie zote bwana zimefanya vizuri sana.
Ndio. Ya Elocho. Ndio.
Hawa watu wawili kama ninavyosikia mimi kwa tetesi kwamba kuna ugomvi fulani unaendelea, wale ni watu ambao hawaeleweki. Lakini ukija tena kuna movie ambayo wamefanya kwa pamoja inaitwa Manja. Sasa mimi najiuliza nini ambacho kinawafanya maybe hawaelewani, yani hawapatani ile.
Ndio.
We nini ambacho unawashauri hawa vijana wawili hawa?
Kwanza juzi nilikuwa nao nyumbani na tulikula.
Wote wawili wanaongea vizuri.
Ya, na kabla ya juzi vizuri, kabla ya juzi alikuwa nyumbani Elocho, kabla ya juzi akaja Stafa wakapiga story, Elocho akatuacha akaenda kwake Stafa, hatukujua.
Mm. Kabla ya juzi. Mm. Washikaji wanapiga story ku.
Baada ya hapo tulikuwa na misha kwenda Makere kutafuta location, mimi na Stafa.
Wawili wote.
Tukachukua boda tupite kwa Stafa tuchukue baadhi ya vitu twende Makere, tukamkuta Elocho yupo kwa Stafa anaongea na mke wa Stafa wanapiga story.
Ndema. Yupo kwa staff.
Tukatengewa chakula tukala, tukamwaga tunaenda kutafuta location, basi poa poa. Kwa hiyo wale jamaa sio kwamba ni maadui, ila wana ushindani wa kazi na ile ni halali kwa sababu ya kuleta hamasa.
Mm.
Huyu kafanya vizuri, ngoja amini mzidi hapa. Ya, sio kwamba ni maadui, wanashindania kazi.
Wanashindania kazi.
Yeah.
Ni msanii gani wa kike ambaye wewe unamkubali sana sana?
Maua Tausi.
Maua Tausi.
Ndio.
Kwa hao watoto hawa warembo warembo, mademdem, mabinti ya
Mabinti wanamkubali Dorcas, lakini kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinamwangusha sana.
vinamwangusha kama
Watu wengi wanavyomsemea akiwa location, anaweza akazila sini, anaweza akaja kwa muda anaotaka, ukimsema mnalumbana, lakini kihisia yupo vizuri sana.
Yuko fresh.
Yeah.
Kwa hivyo vitabia tabia ndio vinazingua hivyo.
Yeah.
Wasanii wawili, msanii mmoja ambaye unamkubali wa kiume.
Wa kiume. Changamoto hiyo.
Msanii mmoja ambaye unamkubali.
Msanii mmoja tu.
Mmoja. Jamani tunahitaji kujua mmoja, si ndio? Mmoja hapa. Tumjue mmoja.
Aisee, msanii mmoja hapa tajibu kiujanja sana. Ya, msanii mmoja mimi namchagua Samsoni.
Samson.
Ya.
Kwa nini Samson?
Ndo namkubali Samsoni Amos.
Mimi nikategemea utamtaja Stafa hapa.
Namkubali pia, wewe nataka mmoja.
Mmoja.
Mmoja nachagua katika wale na wakubali, achukua mmoja Samsoni.
Mmoja. Basi una dawa moja na unatakiwa umtibu mmoja kati ya hao nitakaowataja, Stafa na Elocho. Nani utamtibu? Hiyo dawa inahitaji kumtibu mtu huyu. Haina haja ya kugawa kwamba nitaidivide katikati nimpe huyu nimpe.
Mmoja.
Ni moja. Ina maana ukigawa wote wanakufa. Lakini ukimpa huyo mtu mmoja ambaye unampenda anapona.
Bora niache kufanya hivyo kwa sababu nitabeba lawama.
Wafe wote. Ako kwa maana hiyo unawakubali wote.
Na wakubali wote.
Jamani jamani. Oya. Ona kama giza linakuwa linasogea sogea na tulikuwa tunahitaji kupiga mastori kibao na legend. Huyu ni legend bwana, mimi namuita legend kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wameanzisha kushoot hizi movie movie, nyimbo nyimbo hizi. Zama hizo kulikuwa New Light, kulikuwa na Coco Bendi, zile nyimbo zote zile za New Light za mwanzoni mwanzoni za Coco Bendi, sasa hizi wanaitwa Midoshi Team, alipiga yeye. Bwana mimi nakubali sana. Una neno gani la mwisho ambalo unawaambia watu wanaofuatilia Byams Media?
Asante. Byams Media kwanza nawapenda, wanajituma.
Yeah.
Ya, wanaingia field, wanawatafuta wasanii, wanaongea nao.
Yes.
Mimi sipo sana kwenye media lakini walinitafuta, kwa hiyo na appreciate hivyo, wana bidii.
Yeah. Yes.
Lakini pia Byams Media nimekuja kuwaona wapo pamoja na watu ambao washafanya kazi za sanaa kwa muda fulani.
Yes, yes.
Mfano wewe ulishafanya kazi ya kudirect, unajua kudirect, unajua kushoot, unajua kuedit.
Asante Mungu, asante Mungu.
Wapo kina Erasto, hongera sana. Mpo na nani
Tupo na Erasto na Alfani mbali.
Erasto na nani Alfani, wote wamepitia sanaa. Kwa hiyo haya mambo ya interview ya sanaa watafanya vizuri.
Fanya poa.
Bosi awape vyombo Byams Media wafanye kazi.
Bosi, tupe vyombo. Tupe, tumesemewa, tupe vyombo jamani. Jamani, for this time around tuseme tu hatuna la ziada. Hii hapa ni Byams Media, naitwa Fadhil Climax Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Anachokuomba tu una subscribe, una like, una share, hivi vitu vinne, alafu usisahau kuweka notification, utakuwa umeupiga mwingi sana, au sio?
Yeah.
Seme bye bye.
Bye bye.